Yes, ni wasaa mwingine tena katika kipindi chetu cha Maisha ni Fumbo kinachokujia moja kwa moja kupitia chaneli yetu ya First Tv TZ. Tukiwa katika simulizi yetu ile ile ya Majuto ya Halima. Tunakumbuka katika episodi iliyopita tuliweza kumwona Halima ameweza kunywa pombe, lakini pia aliweza kurudi nyumbani kwao majira ya saa 8 za usiku na mdogo wake akawa amekataa kumfungulia mlango. Sasa je, atawagongea wazazi wake? Na je, wazazi wake wakisikia harufu ya pombe itakuwa aje? Endelea kuungana na sisi hadi tamati mwa simulizi hii tamu kabisa, ukiwa pamoja na mimi Mr. Ink, either you like you can call me MK, nikiwa sambamba pamoja na Mr. Rama. Nisiwe mwongeaji zaidi, nimkaribishe ndugu yangu hapa aendelee kutupa uhondo zaidi. Karibu.
Sasa Halima akaendelea kugonga sasa, ilibidi ambembeleze sana, akamwambia bana, nifungulie, naomba unifungulie, kwani nisumbue wazazi na wewe upo mdogo wangu? Amegonga amegonga, basi Thabiti akasikika akisonya. Unajua kusonya? Yaani akafyonza kwa lugha nyingine. Alafu akainuka akaja akamfungulia dada yake, ila akafungua tu haraka na kurudi. Kwa hiyo hata yeye sio hakuijua.
Oh, ile harufu ya pombe amesikia.
Yaani alifungua tu akamsikia akaa amerudi.
Ana bahati. Sawa sawa.
Ikawa ni afadhali kwa nani? Kwa Halima.
Kwa Halima.
Basi alichofanya Halima akamwambia tayari. Basi Daniel akamuita Halima. Ambia Halima, hii takunywa supu. Akaangalia hivi shilingi 20,000. Sasa nataka shilingi takunywa supu. Kumbe ndio lugha za walevi kwamba kesho utazimua, utafanya nini. Basi wakawa wameondoka zake, unaona? Ikawa sasa nafuu kwa Halima, akaingia ndani, akapokea zile pesa akaingia ndani. Akafunga mlango, akaingia chumbani kwake, akalala, akionekana amechoka sana. Unaona? Basi kesho yake Halima akaamka muda umeenda. Si unajua amelala muda umeenda, kwa hiyo lazima uamke, na akiwa amechoka choka, ilikuwa kama saa 3, alipitiliza hata swala ya asubuhi.
Muda umeenda.
Si unajua alikuwa anapiga saa 5.
Subhanallah. Sawa sawa.
Basi familia yao inafuata kama kawaida unavyofahamu misingi ya dini na nini.
Ndio.
Unaona? Basi baada ya kuoga kisha kufanya shughuli za hapa na pale, ndipo mama yake akaanza kumuuliza, sherehe ya jana ilikuwaje? Halima alijibu ilienda vizuri. Basi ndio mama akataka kujua kwa nini alichelewa.
Sawa sawa.
Mama ikabidi sasa anataka kujua kwa nini Halima alichelewa, kwa sababu ilikuwa ni maagano ilikuwa saa 1, alafu amerudi saa 8.
Saa 1 amesharudi nyumbani.
Basi Halima akadanganya ati mambo yalikuwa mengi mama, shughuli zilikuwa nini mpaka usiku ikabidi ifike. Ila mama hakujua kilichotokea huko. Basi akawa yameisha pale, mama akaamini. Ilipotimu saa 7 mchana, Halima alishika uzu kisha akaingia chumbani kwake akaenda kusali sala ya dhuhuri sasa mchana. Wakati akiwa katikati ya swala akaanza kukumbuka zile starehe.
Makubwa hayo.
Unaona?
Ndio. Kaanza kukumbuka zile starehe za jana usiku.
Zile starehe, si unajua? Yaani hata swala yake haikwenda vizuri.
Sawa sawa na
Pale amemaliza kuswali, akala chakula chake cha mchana, kisha akapanda kitandani ili ajipumzike. Unajua ule uchovu ulikuwa haujaisha.
uchovu bado.
Yaani mwilini kwa bado kuna uchovu. Wakati amejilaza kitandani, akaanza kutafakari yale ya usiku.
Sawa sawa.
Basi Halima akajikuta anatamani hayo maisha sasa. Anasema maisha ndio hayo. Kumbe rafiki yangu Epi anafaidi dunia, anasema hivyo.
Tamaa.
Nimemtamani sana alivyo na mpenzi wake yule Daniel, yani naye ametamani, anasema wana enjoy sana.
Sawa sawa.
Mimi naona naidhulumu nafsi yangu, anasema hivyo. Eti mpaka umri huu wa miaka 20 sina mpenzi na uzuri huu, Halima anasema. Sasa unafaidi vipi maisha huna kufariji kama hivi anafarijiwa? Unaona? Anajiuliza sasa hapo kitandani. Anafarijiwa na Daniel. Eti wazazi wananiambia nijitunze, atakuja mchumba. Anasema sasa, hapana, na mimi nahitaji kustarehe na kama wasichana wenzangu. Siwezi kuolewa kabla sijaifaidi dunia. Anasema hivyo. Hapana. Niliyaonja ya jana, lazima niendelee kuyafaidi.
Sikujua kama kuna raha kiasi hicho eti. Akasema eti mimi niko nyumbani tu najifunika funika muda wote nasubiri mchumba. Acha nifaidi usichana wangu bwana. Mimi ni binti mzuri, Mungu amenijalia umbo zuri. Kwa nini nisitumie umbo langu kuifurahisha nafsi yangu? Najua nitaikasirisha familia yangu, ila sitojali, kwani natakiwa nijisimamie. Siwezi kuolewa nikiwa mshamba. Nahitaji mwanaume anayejua starehe kama alivyo Mr. Daniel. Anaendelea kusema, nimejitunza imetosha. Uzuri huu kwa ajili ya nani? Namshukuru Epi kanionyesha njia. Nitatoroka kama wazazi wakiweka ngumu. Siwezi kuzikosa raha hizi. Halima aliongea peke yake hapo kwa sauti ya chini chini, wakati amejilaza chali, anakumbuka yale ya jana aliyofanya. Baadaye akapitia usingizi hadi alipoamshwa na mama yake saa 10 ili akaswali swala ya alasiri. Yani, ya alasiri ni jioni ile ya saa 10. Sawa. Aliamka akashika uzi, ingawa aliona kama kero vile kuamshwa yeye, akili yake iko kwingine kabisa kwa sasa. Hizo swala aliona kama zinamzuia mambo anayotamani. Sawa. Basi ilipofika jioni, Hepi akaja kwao, rafiki yake huyo. Mashoga hao wakakaa chumbani kwa Halima wakaanza kuongea hasa kuhusu mambo ya jana sasa. Hepi akamuuliza kama alifurahia. Halima akamjibu, natamani iwe kila siku. Hepi aliposikia hivyo akacheka na moyoni akashangilia ushindi, kwani amefanikiwa kumuingiza Halima katika anga zake. Unajua ili ndege wanaofanana ndio wanaruka pamoja. Kwa hiyo alimweka wakafanana ili waruke. Hepi akukaa sana, akakaa kidogo pale, akaaga, akaondoka zake rafiki, ili mwache kwa sababu alimuona bado ana uchovu. Zilipita kama wiki mbili, ndio Mr. Daniel akawa amerudi toka safari tena, yule yule mambo ya babake maana alipo nani hivyo akawa ameondoka. Zikapita wiki mbili akarudi tena. Kama kawaida jamaa akifika huwa ni nini? Ni sherehe tu. Halima aliposikia Mr. Daniel amefika, yeye ndio alifurahi kuliko hata Pia akafurahi, akajua sasa mambo yamekuwa.
Kuliko hata Hepi.
Alijua auti mambo hayakubadilika, auti ikaendelea. Siku hiyo haikuwa ni usiku kama siku hiyo, auti ilikuwa ni ya kuanzia mchana. Walimdanganya tena mama kama kawaida, kuna shughuli ya chuo. Mama akaamini akaruhusu. Siku hiyo alitoka out si Shinyanga pale alipokuwa anaishi, kwa sababu kina Halima si wanakaa Shinyanga. Ilikuwa sio Shinyanga tena. Walienda katika mji wa Kahama. Unafahamu Kahama?
Oh, ni karibu na Shinyanga.
Na Shinyanga. Kama unavyojulikana mji wa Kahama una starehe sana, sehemu nyingi za starehe. Kwa bata pale ule mji ni hatari. Unaona? Afu unajua wana gari lao Toyota Land Cruiser. Kwa hiyo kufika pale ni kugusa tu. Sawa. Na siku hiyo hawakuwa watatu kama ulivyozoea. Siku hiyo walikuwa wangapi? Wanne. Na mtu wa nne aliongezeka ni kijana anaitwa Don Lamar.
Don Lamar.
Huyu jamaa anajiita Doni. Si unajua madoni? Madoni watu fulani wenye pesa hivi.
Alikuwa ni Mtanzania?
Alikuwa ni Mtanzania tu, anajiita Don Lamar. Na kampani yake ni Mr. Daniel. Hao wanafanya biashara pamoja, ingawa hazijulikani biashara zao ni zipi, sawa. Na yeye Don Lamar ana pesa kama alivyo rafiki yake Mr. Daniel, sawa. Kama kawaida Halima akapewa zile nguo, maana si yeye hana nguo za hivyo za kutokea nani kwenye disco. Yeye mama yetu ni kujinani tu.
Piga ushungi tu.
Basi alipopewa zile nguo wakaondoka, wako katika out sasa. Walipofika Kahama wakaenda katika klabu moja maarufu pale, sawa? Iko pembeni kidogo ya mji, maarufu sana hiyo klabu. Sasa wakaenda kula bata hapo. Katika meza vikaagizwa vinywaji. Halima tena sio mchamba wa pombe, kwa hiyo anapiga tu.
Piga fresh.
Daniel, kumbe Doni alienda kupewa taarifa na Mr. Daniel kwamba kuna
Mtoto mwenyewe
Kwa hiyo Doni alikuja pale kwa ramani, na hiyo ilikuwa ni mpango ili wamtoe wapeleke mbali na pale, unanielewa?
Sawa sawa.
Ehe. Basi walipokuwa pale mambo yakaendelea, unaona kila kwani yani yeye akujua Happy na nani wakawa wanashajua. Yuko mezani lakini kaisha tekwa kumbe. Halima. Halima hana habari sasa. Wakati akiendelea kunywa hapo mezani, mara Happy akamuinua Halima. Wakaenda pembeni kidogo. Shoga sasa. Kisha akaanza kumpa somo. Unaona? Alimsomesha ili awe na Doni. Kwanza Halima alisita. Si unajua? Halima bado. Unaona? Kwa hiyo alisita.
Inaeleweka, inaeleweka.
Inaeleweka hivi. Basi lakini akashawishiwa, utakataa vipi sasa? Akajikuta amekubali. Unaona? Basi wakaongea pale nini, Halima akawa amekubali, wakarudi zao mezani. Waliporudi pale mezani saa Happy akampa ishara Don Lamar kwamba mtoto ametiki. Yani kaisha kubali kwa lugha nzuri. Waliendelea kuburudika hapo. Sasa zikawa ni pea mbili, yani
Lama na Daniel Epi na Don Lama na Halima.
Danieli na Happy. Don Halima kaisha jaa. Sasa yani kila mmoja akawa na kwake. Kwa hiyo mambo yakawa moto pale, mapenzi yakawa mubashara. Sasa Halima akawa kidogo ameshaizoea na pombe, alionekana kuimudu vizuri.
Sawa sawa.
Kama kawaida, ilipofika majira ya usiku, wakatoka hapo katika hiyo klabu wakaenda katika ukumbi maarufu wa disco pale Kahama. Unajua ameshakula bata huku, sasa wanahamia ukumbini. Sawa bana. Halima alifurahi sana kupelekwa disco. Na ndio kitu alikuwa na mnacho, sababu ishaingia kwenye damu. Halima akauliza, tunaenda disco eh? Akamwambia tunaenda disco, akafurahi. Kumbe amekutana na mtu sasa anayependa muziki sasa Don Lamar, kwa sababu kuna kipindi alishawahi kuwa DJ yule jamaa. Kwa hiyo muziki uko wapi? Uko damuni. Basi akawa amempeleka, wakawa wamewashwa gari pale, si wanalinga Land Cruiser mpya. Akaingia mpaka kwenye, kutoka pale sio mbali, akaingia katika ukumbi. Unaona? Piga disco ikawa bata nini, hatuwezi tukaeleza sana kwa sababu mambo ya disco yanajulikana na tulishajua. Halima ameshakuwa kidogo mzoefu, anacheza. Sasa walipotoka humo disco ilikuwa ni tofauti na siku ile. Siku ile walitoka disco akaenda nyumba.
Akaenda nyumbani.
Leo si wako pea pea. Kwa kila mmoja akitoka disco anaenda sehemu yake sasa. Na mwenzake kwa sababu ni pea.
Hakuachwa tena peke yake.
Basi wakatoka hapo katika huo ukumbi, ilikuwa kama kwenye majira ya saa 8 hivi ya usiku, si ndio disco inakuwa au 9 hivi ndio watu.
Saa 8 ya usiku. Tena kwa mara nyingine.
Kwa mara nyingine wako Kahama.
Mtoto mbishi huyu.
Basi waliingia hivyo, kina Danieli wakachukua chumba chao na Mr. Don Lamar akachukua chumba chake na Halima.
Chumba chake na Halima.
Sawa? Kilikuwa ni chumba kizuri cha vya gharama, si unajua wao nani?
Mambo yalikuwaje?
Kwa mara ya kwanza anaangukia katika mikono ya kijana Don Lamar. Sawa? Yumo katika chumba cha kifahari, binti wa mzee Shabani. Sawa?
Mtoto wa Sheikh
Aliyejitunza kwa muda mrefu. Sawa? Ameruka viunzi vingi, lakini ananasa katika kiunzi cha nani?
cha Don Lamar.
Cha Don Lamar, mfanya biashara. Wako chumbani sasa. Na Halima ndio hivyo hajawahi.
Patamu hapo.
Sawa?
Ndio.
Kifupi tu ilikuwa ni kazi ngumu. Wako chumbani, Don Lamar na pesa, wameshakunywa pombe, Halima hajawahi.
Hayo ndo mambo sasa.
Ilikuwa ni kazi ngumu, ila mwisho wa siku juhudi huleta mafanikio.
Ilikuwaje? Sawa sawa.
Don Lamar akawa ndio mwanaume wa kwanza wa Halima.
Okay, sawa.
Sitaki mfafanue sana. Kwa hiyo akawa ndio mwanaume wa kwanza wa Halima. Nadhani umenielewa msikilizaji.
Imeeleweka, imeeleweka.
Sawa. Baada ya shughuli hiyo nzito, wakapitiwa na usingizi mzito. Sawa.
Si unajua tena uchovu, shughuli, disco, ukiweka na pombe na mwili, unaonaje, lazima uchoke. Basi kesho yake waliamka majira ya saa 3 asubuhi. Halima alipoamka na kugundua kwamba amelala nje ya kwao. Usiku ile ilikuwa kama mawazo hayapo, ila alipoamka asubuhi ndio akajigundua nimelala nje. Itakuwaje pale nyumbani? Mawazo ya nyumbani yakawa sasa yanamwambia, yakamwijia sasa. Alifikiria atawadanganya nyinyi wazazi wake. Hajawahi kutokea kulala nje. Don Lama akamuona Halima kama ana mawazo. Akahisi huyu Halima anawaza kitu. Ndio akamuuliza, unawaza nini? Halima alimwangalia Don Lama kisha akamwambia kuhusu maisha ya nyumbani kwao na pia hofu yake. Akifika nyumbani itakuwaje? Don Lama akamtuliza na kumwambia usihofu, yeye atafanya juu chini, kusiwe na shida yoyote. Si unajua? Na akamwambia atamkabidhi pesa awapelekee wazazi wake. Yaani anajua pesa inaweza ikaamua kila jambo. Sawa? Alimhakikishia yeye ndio atakayemuoa, hivyo asihofu lolote. Basi mtoto wa kike maneno yale yakamuingia, akafarijika. Akatuliza mawazo baada ya kupewa maneno hayo, na akamwamini Don Lama kwamba atamlinda na tatizo lolote, ukizingatia na yeye Halima ameshampenda. Sawa. Basi baada ya hiyo mahojiano na kumweka sawa, waliingia bafuni wakaoga pamoja. Sasa si wapenzi bana, kwani ni mbaya? Kisha wakawasiliana na wenzao, ile pea si unaikumbuka ya wazoefu ile. Happy na Mr. Daniel wote wakatoka katika vyumba vyao wakakutana katika eneo la supu na vyakula vingine. Walikunywa supu hapo, kisha Don Lama akawaomba watoke kidogo. Na wote yani wanakwenda wapi? Akaambia niende nikamfanyie shopping mpenzi wangu. Kweli walikubaliana, wakaingia ndani ya gari, wakaenda mpaka katika duka moja maarufu pale Kahama linalouza nguo na mapambo ya wanawake. Walipofika humo, Halima akaambiwa sasa achague anachotaka. Ukizingatia nguo yeye anazozifahamu ni zipi. Kwa akakutana na zile nguo ambazo za kina Happy Happy. Sawa. Basi ikabidi Halima akashindwa. Ikabidi Happy akamchagulia pale nini, viatu, nguo, mambo mengine. Gharama iliyoelezwa sasa ikawa ni shilingi 670,000. Ikawa imechanwa pale. Yaani ndio Mlama amefanyia shopping ya gharama ya 600,000. Watu wana pesa bana, unakuta kwa mara ya kwanza tu anakutana afu anamfanyia shopping ya hivyo. Wewe mwenzangu na mimi ukiambiwa soda ya jero tu unalialia. Angalia mijamaa hiyo, nguo tu 600,000. Binti wa mzee Chagani alichanganyikiwa kabisa. Baada ya kufanyiwa hiyo shopping, wapenzi hao wakarudi hotelini, wakaendelea starehe. Wakati wakiendelea kuburudika, ndio Halima akampa ishara Happy watoke pembeni kidogo wakaongee. Waliinuka wakaelekea eneo la chooni. Walipofika wakasimama, ndio Halima akamwambia Happy, sikia rafiki yangu, nimenunuliwa hizi nguo ila unadhani nitazivalia wapi? Si unapajua nyumbani kwetu. Maana alinunuliwa vile vinguo. Unapajua nyumbani kwetu. Lakini naweza kuzivaa hizo suruali kweli nyumbani kweli? Mzee Shabani satanikata miguu. Happy alimwangalia Halima kisha akatoa kicheko kidogo, akamwambia, kwanza kabla sijakujibu hilo, niambie usiku mambo yaliendaje? Unaona?
Sawa sawa.
Ulipokuwa na bebi chumbani. Happy anataka tu mambo mengi. Halima alipoulizwa hivyo alijua Happy anauliza juu ya nini. Hakujibu basi, bali alitabasamu tu. Ile tabasamu yake Happy akagundua Halima anamaanisha nini. Alimuona jinsi anapotembea akajua tayari. Umeona? Si mnajua tena mambo ya first time. Sasa Halima akamwambia Halima, Happy akaanza kumjibu sasa. Halima, usihofu, hizo nguo zitakaa nyumbani kwetu. Utakuwa ukitaka kutoka out, unakuja unavaa, Kwenda. Mbona simple tu. Alafu unasikia anapomwambia tena, unatakiwa uanze kuwazoesha nyumbani kwenu, wewe ni mtu mzima. Sawa? Watakupangia mpaka lini? Sikia ushawishi huo. Hepi alimjaza yeye. Ndio mashoga ushauriana hivyo, si ndio? Umepata mwanaume mzuri ana pesa, sasa unababaika nini? Anamwambia sasa. Mwanaume kama huyu ana uwezo hata kukubadilishia maisha ya nyumbani kwenu. Hawa watu wana pesa Halima. Umelamba dume, utaifurahia dunia. Angalia mwenzako mimi. Ninapopata pesa. Kisha angalia mtu katema 600,000. Je, huko mbele unaona itakuwaje? Mimi naliona gari na nyumba huko. Anamwambia sasa. Amtamanisha, anamwambia hata mimi Daniel baada ya wiki mbili ataninunulia sijui jumba, gari. Sasa unakuwa na mashaka ya nini? Au unasubiri aje maskini achumbie wazazi wako wakuoze uende ukateseke? Unaona? Hepi azidi kumjaza nani? Halima. Sawa? Naye akasikiliza tu ushauri sasa. Kwa hiyo msikilize zaidi Don Lamar na sio wazazi, anamwambia. Najua pesa itaweka sawa tu. Sawa, nimekuelewa Hepi. Sasa nimelala nje ya nyumba. Nyumbani sasa. Nitawaeleza nini wazazi? Halima aliuliza tena. Hepi akamjibu, hilo swala dogo niachie mimi. Sawa? Mama atatuelewa tu. Najua Doni atakupa pesa, kwa hiyo pesa itasafisha buguza zote. Au hujui kama pesa ni sabuni ya roho? Unaferi wapi? Unaona? Aliongea kisha wakagonga, walimaliza maongezi wakarudi pale mezani. Sawa? Pale walirudi pale mezani walipoburudika. Wanapopiga vitu. Waliburudika hapo mpaka saa 11 ndipo wakaamua warudishe nyumbani. Waliingia ndani ya gari, safari ya nyumbani ikaanza. Wakiwa ndani ya gari, Don Lamar na Halima wao wamekaa siti ya nyuma, wale wengine wako siti ya mbele. Sasa wakiwa pale nyuma ya gari, kuna kitendo akafanya Don Lamar. Alitoa waleti yake akachomoa shilingi 300,000 akamkabidhi Halima. Kwanza Halima alishangaa, ndipo Don Lamar akamwambia shika, ni za matumizi madogo madogo. Shilingi ngapi? 300,000. Halima akazipokea, mara wakafika nyumbani kwao na Halima. Kwanza wakaenda kwa kina Hepi akabadili zile nguo akavaa nguo zake, kisha wakampeleka kwao. Alipofika nyumbani gari imepaki. Wakati anataka kufungua mlango kutoka kwenye gari majira ya saa 2, mara baba yake naye akawa amekaribia kwenye lile karibu na gari. Sasa kama baba atamuona au wewe ndio mkuu baba ungefanyaje?
Tamu hapo, ndugu mpenzi mtazamaji, kama unavyosikia inaonekana baba yake anakuja karibu na gari lile ambalo anataka kushuka. Sasa je, atamuona? Ukitaka kuendelea kupata uhondo zaidi wa simulizi hii tamu sana ya Majuto ya Halima, endelea kuungana na sisi Mr. Ink hapa nikiwa pamoja na Mr. Rama, lakini naendelea kukusii usisahau kusubscribe, kulike, comment yako wewe mwanadada ambaye unaendelea kufuatilia simulizi hii, una nini cha kusema? Asante sana. Una kipi cha kuwaambia wapenzi watazamaji? Tunawaachaje?
Ng'ombe aelemewi na nundu yake.
Kwaherini.